Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Hot Chamber TV, natumaini siku yako ya jana ya Pasaka ilikuwa fresh kabisa, lakini pia najua siku ya leo michakato inaenda vizuri kabisa bila kuyumba. Of course siku ya jana ilikuwa ni Pasaka, hivyo basi watu mbalimbali walitulia nyumbani kwao na familia kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Lakini wasanii mbalimbali sasa hivi wana kawaida hizi siku za weekend, moja kwa moja wanatumia sana mtandao wa Instagram kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na mashabiki zao sehemu mbalimbali. Mfano siku ya jana mwanadada ambaye alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz na akapata mtoto na Diamond Platnumz, Tanasha Donna alitumia muda wake mwingi sana siku ya jana kupitia mtandao wa Instagram. Mchana pale mwanadada Tanasha Donna alisema kwamba leo jioni nitakuwa live na mtu special kabisa. Hivyo mashabiki mbalimbali wakawa na shauku kujua kwamba Tanasha Donna atakuwa live na msanii gani, atakuwa live na nani. Lakini ilipofika mida ya saa 12 mwanadada Tanasha Donna akaposti screenshot ambayo inaonyesha wimbo wa Jeje tayari umefikisha views au watazamaji milioni 10. Hivyo basi mwanadada Tanasha Donna akaandika moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram akasema, kwanza kabisa nichukue muda huu kuwashukuru wale wote ambao wamehusika katika wimbo wa Jeje, lakini pia Diamond Platnumz pia nakushukuru kwa sababu wimbo huu umefikisha views milioni 10 mpaka sasa hivi. Of course ni idadi kubwa sana views, na huo wimbo mpaka sasa hivi una zaidi ya mwezi mmoja tu. Lakini kuna story kubwa kabisa ambayo tumeipata siku ya leo inayomhusu mwanadada mrembo kabisa T Donna, Tanasha Donna. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Matukio pamoja na habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe hapo chini. Basi baada ya mwanadada Tanasha Donna kutupia hiyo screenshot moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram akiwashukuru wa Tanzania, lakini pia akimshukuru Diamond Platnumz katika kufanikisha wimbo wa Gere kuweza kutimiza views milioni 10. Sasa mwanzoni kabisa alikuwa tayari ametangaza kwamba atakuwa na mtu special sana kupitia Insta live yake wakiwasiliana issue mbalimbali. Sasa moja kwa moja Watanzania wengi tukaanza kuhisi kwamba huenda Tanasha Donna ataenda Insta live pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu amemshukuru pale kwenye wimbo wa Gere kufikisha views milioni 10. Basi tukahisi kwamba huyo mgeni rasmi huenda atakuwa ni Diamond Platnumz, lakini hakuwa Diamond Platnumz. Mwanadada Tanasha Donna alipata kuwasiliana na watu mbalimbali, mashabiki. Baada ya hapo mwanadada Tanasha Donna akamaliza live yake, akaposti status moja ya wimbo wa Usher Raymond, lakini baada ya hapo hatujaona posti nyingine tena kupitia Instagram ya mwanadada T Donna. Leo hii tumepata story mpya kabisa inayomhusu mwanadada Tanasha Donna, na watu wengi sana huenda wameshtushwa na taarifa hizi ambazo zinaendelea mtandaoni kuhusiana na Tanasha Donna kupelekwa karantini na serikali ya Kenya. Inasemekana kwamba Tanasha Donna alikutwa klabu na kwa sasa hivi inakuwa ni vigumu sana kwa serikali yoyote kuruhusu mikusanyiko. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine inakuwa hairuhusiwi kukusanyika kwa watu wengi kwa sababu inakuwa ni rahisi sana katika uenezaji wa corona. Hivyo basi leo hii kuna mitandao mbalimbali inasema kwamba Tanasha Donna amepelekwa karantini na serikali ya Kenya. Na kama tunavyojua ukiingia karantini basi inakuwa ni vigumu sana kutoka kwa ajili ya kupunguza maambukizi au kueneza gonjwa la corona. Hivyo basi mpaka sasa hivi kuna story mbalimbali ambazo zinasema kwamba Tanasha Donna yupo karantini. Sasa wote tunafahamu kwamba Tanasha Donna ana mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior, na yule mtoto bado ni mdogo, bado ananyonya na bado anahitaji kukaa karibu sana na mama yake ambaye ni Tanasha Donna. Sasa na story hizi zinazosema kwamba Tanasha Donna yupo karantini, unahisi itakuwaje kwa yule mtoto mdogo kabisa ambaye inabidi muda mwingi sana aweze kuwa na mama yake ambaye ndiyo Tanasha Donna? Leo hii kuna page mbalimbali za udaku moja kwa moja kutoka Instagram zimepata kuandika maneno yafuatayo kuhusiana na Tanasha Donna kwenda karantini. Kuna page moja ya Instagram ya mwanadada anaitwa Rachel Tem imesema maneno yafuatayo. Amesema huyu mrembo tangu ameachwa na Diamond Platnumz amekuwa kama kuku, Aliyekata kichwa, yani hata mshono wa uzazi haujapona na bado anajua kabisa mtoto bado ni mdogo ananyonya, na hali hii ya coronavirus kamegoma kabisa kutulia ndani mpaka serikali ya Kenya imeingilia kati na anatakiwa kwenda karantini. Hizo ni comments mbalimbali mashabiki kutoka Tanzania, lakini pia kuna mtandao maarufu sana Kenya, ni website imesema kwamba msanii pamoja na mwimbaji Tanasha Donna ameenda karantini kwa lazima baada ya kukiuka sheria za serikali ya Kenya. Hayo ni maneno mbalimbali ambayo yamepata kuongelewa leo hii moja kwa moja kupitia Instagram, lakini pia mashabiki mbalimbali wamemuonya Tanasha Donna kwa sababu ni issue ambayo inafahamika sana sasa hivi, haruhusiwi kutoka sana nje, lakini pia haruhusiwi kukutanika katika makusanyo ya watu wengi. Ukifanya hivyo unakuwa kama umekiuka sheria za nchi. Lakini pia hizo story zote leo hii zimetokana na website moja ya Kenya ambayo imesema kwamba mwanadada msanii wa Kenya maarufu kwa jina la Tanasha Donna amepelekwa karantini kwa lazima na serikali ya Kenya kwa sababu amekiuka sheria pamoja na taratibu za nchi ya Kenya. Sasa hivi inasemekana kwamba Tanasha Donna yupo karantini, lakini Watanzania pamoja na watu wengi sana wameanza kujiuliza, je, yule mtoto mdogo ambaye Tanasha Donna anaye na mpaka sasa hivi ana miezi kama 5 hivi kama sikosei, kwa sababu alizaliwa Oktoba 2 mwaka 2019. Hivyo basi kwa sasa hivi kwa hesabu ya haraka haraka anaweza akawa na miezi 5 hivi au miezi 6, na bado inaonekana kabisa yule mtoto ananyonya. Sasa unahisi itakuwaje kwa yule mtoto mdogo kabisa ambaye ananyonya na mama yake akienda karantini? Unahisi itakuwaje? Kwa sababu inakuwa ni hatari sana kwa mtoto kuwa karibu na mtu ambaye anakusanyika katika mikusanyiko ya watu wengi, na hiyo inaweza kumsababishia mama kupata maambukizi ya korona na baadaye kuhamia kwa mtoto mdogo kabisa ambaye hana hatia. Hivyo basi kwa story ambayo mpaka sasa hivi tunayo, inasemekana kwamba Tanasha Donna yuko chini ya uangalizi, yani karantini. Hiyo ni story kubwa kabisa ambayo mpaka sasa hivi inaongelewa Instagram, lakini pia leo hii tumeona masaa mawili yaliyopita mpaka sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ni saa 11, Tanasha Donna alipost Insta stories posti moja masaa mawili yaliyopita kutoka sasa hivi. Hivyo basi hatuna uhakika zaidi kama ni kweli Tanasha Donna yupo karantini au ni story tu ambazo zinaenezwa huko Kenya. Asante sana, mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.
Touch of Star.